Asante sana. Salamu alaikum. Nasema na wale waliokuwa sio salamu alaikum, tuseme Bwana Yesu asifiwe. Haya. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ndiye mwenye kutupa uhai sisi na nguvu ya kufanya kila kitu. Hatuna jeuri mbele yake. Tunafanya mengi yakiwa yana usimamizi kwake. Pili, ninashukuru serikali na uongozi wote wa serikali na viongozi wengine ambao wanahusika na mambo ya sanaa. Tatu, niwashukuru watu wote waliosupport show ya tarehe 7 Dar Live, ambayo ni show ilikuwa inahitaji sana kusukumwa, lakini kwa umoja ulioonekana sikutegemea kilichotokea. Nimefurahishwa sana na napenda kuwashukuru sana walio support, waandishi wa habari wote wa aina zote, kiasi kwamba leo nakuja kusema kwenu asanteni sana. Mwisho kwa kuwashukuru, na washukuru wananchi, wanajamii, wapenzi wa mziki, wapenzi wa mziki wa modern taarab na wapenzi wa taarabu nzima, wote nawashukuru sana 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 sana, kwa sababu nimepata nguvu ambayo sikuitarajia. Nilijua itaanza taratibu, kumbe imeanza kwa kasi, kwa hali ya juu. Kwa hiyo ndio maana nimejipanga kuja kutoa shukrani kubwa hii na kuwaelezea tamko langu kwamba nimerudi mjini, sasa niko mjini. Na katika kuendelea kusema, nilikuwa nahitaji kuwa na management. Nilikuwa nahitaji kuwa na management ambayo itakuwa tofauti na ile tuliyokuwa nayo, kwa sababu nataka kuwa na group ya taarab kama nilivyokuwa nafanya. Sasa hivi tupo katika kusaini makaratasi. BASATA nashukuru barua wametujibu, sijaisoma bado, nitaisoma leo. Wameshatujibu. Natarajia kuitangaza management yangu muda si mrefu sana. Kubwa jingine nataka kuambia pia, show iliyoanza itaanza na show nyingine. Kwa kuwa tumezoea sana kufanya show na taarabu, uzuri wake au ubaya wake, lazima wanataka watu na wao kila muda fulani wawe wanapata taarabu. Na kwa mabadiliko yalivyo sasa hivi, zamani sisi tulikuwa tunauza CD zetu, DVD, unajua tuna uhakika mimi nikitengeneza albamu hii, nampigia simu Muhindi na albamu inaitwa Mpenzi Chocolate, shughuli imekwisha. Mimi naambiwa tu basi hela zako ziko tayari, njoo uchukue. Sasa hivi hakuna, mambo yamebadilika kidogo. Watu wanatazama CD lakini kwa namna nyingine, wana flash, wana mambo kama hayo. Sasa tunawezaje kufanya tarabu yetu iende kwenye wanapofanya wenzetu? Wanaita digital platform. Ndo dunia iko huko sasa hivi. Tunakwendaje sawa sawa na wao, kasi waliokuwa nayo, uwezo waliokuwa nao? Nikasema lazima niwe na management ambayo itapanga mikakati kwa huu mziki wetu sasa, na sisi kwa mara ya kwanza taarabu ipokee tuzo za nje ya nchi hii, kufanya taarabu ambazo kila mtu atasema kweli nyinyi mmeamua kubadilisha zile style tulizozizoea ama kuongezea tamu zaidi, kwa sababu kwa mziki tu kama mziki hatuna shida, tunaweza kuimba saa yoyote hata ukiamshwa asubuhi, lakini kwenye video kuna baadhi, kuna maeneo tunafeli, hatufiki katika zile engo ambazo zinatakiwa zifike. Yote haya Yanataka watu ambao wasomi, walojua hii kazi, wana uweledi wa kuendesha haya mambo. Sasa ndio maana nimeamua kutafuta management tangu jana mmesikia, tukasema tunatakiwa tuwe na graphic tuwe naye, manake naye huyo mtu, lakini bado tunatakiwa na watu wa ziada ili Mzee Yusuf Media itimie, alafu ianze kazi zake. Lakini licha ya kuwa tuna mipango hiyo, lakini pia tunachotaka tusikae, nasema tusilale. Sisi tumezoea taarabu kuwafuata watu, kwa hiyo ndio maana nimekuwa nataka kumbi ambazo angalau zinaingiza watu 1000 kwenda mbele, kwa sababu kupiga kama tulivyozoea zamani, sisi tulikuwa tunapiga tu Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, sisi wiki nzima hivi, lakini tunapigia watu hata 300, sisi tusharizika. Sasa kwa muda huu hilo jambo mimi nimelikataa. Nasema tufanye kitu chetu kisiwe kidogo, na tunatoa kauli yetu mbiu inasema hatuna dogo. Hatutaki kuwa jambo lolote tulifanye kwa udogo, tufanye liwe kubwa. Kwa nini liwe kubwa? Kama tunakwenda Kinyerezi, tutafute sehemu ya Kinyerezi tuwapate wa Gongo la Mboto, wa wapi. Unajua kuna maeneo lazima kuwafikia watu. Tunataka kuwafikia watu, lakini tunatazama tunawafikia kwa staili ipi. Watu wanasema njoo bwana, pigeni Magomeni, sijui piga. Tunatizama sehemu ya kupiga ituletee matunda. Bila ya vitu hivi kufanyika kwa uzuri, manake tukipeleka sehemu show ikiwa kubwa, ikirushwa inaleta hela mara mbili yake. Lakini ukifanya tuseme kwa ukumbi hiki, ukiniambia nije kupiga, mimi huu nitapiga harusi tu, labda bi harusi kakaa pale, vyombo vyetu viko pembeni, bi harusi wanatulia wanacheza wenyewe. Lakini huwezi kuwapigia washabiki alafu ikawa wao wenyewe hawajatosheka na kile kitu. Kubwa ni mabadiliko ya mziki wetu katika digital platform, lazima tupambane nazo. Na nashukuru Mzee Yusuf Media ni muda mchache, ndio kwanza ina mwezi mmoja, lakini kabla haijafika mwezi mmoja tumejaribu, tumeweza kufikisha subscriber 10,000. Si wakubwa si wadogo, maana nasema si haba. Na ukitazama bendi nyingine za tarabu zina miaka mitatu subscriber 2000, 1000. Hivi vitu vyote nimevitizama na nimeviangalia, vinatakiwa kupata watu wenye uweledi na hivi vitu. Huu ndo mwanzo ambao nimeuleta kwenu kwa tamko langu kwamba nimerudi mjini, lakini sasa narudi kama mji unavyotaka. Maana nilisema mjini huku naweza nikaja vibaya nikarudi vibaya, lakini naweza nikaja vibaya nikakuta watu wakaniweka nikaishi vizuri. Sasa sitaki kurudi mjini kwanza, nitaishi mjini kuendelea na kazi yangu ya modern taarab. Zaidi programu yangu ya kusafisha mji na tua ndogo ndogo za hapa za Dar es Salaam. Kesho tunapiga Monie Junction, tunapiga Neferland Jumamosi. Wiki ijayo tutakuwepo Butiama Jumapili.